Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, tupo na Issa Azam, mzee wa zandani kabisa kutoka WCB, na tutapiga naye story mbili tatu hapa. Issa, mbona umeniangalia hivyo? Au baada ya kutaja WCB? Ndugu yangu umeniangalia mpaka nikabidi nishtuke.
Unajua unasema kutoka WCB. Sasa sisi ni kama ma-influencer wa WCB. Wewe usipige tu kama ndo zanda, hapana. Sio watu kawaida tu na ni watu wadogo sana.
Lakini kuna baadhi ya vitu kutoka WCB unavifahamu.
Sio sana.
Unavifahamu ndio kwa undani wake.
Unajua WCB ina viongozi na ina sheria na utaratibu na ina wasemaji maalum na ina marais, sawa, na ina mameneja, na kuna pale kuna wahasibu, kuna ma HR.
Okay.
Kwa hiyo WCB ni taasisi ambayo imeenea kubwa sana.
Sawa, ni influencer.
Naam.
Lakini influencer ambayo unaweza kuizungumzia WCB na ndio maana
Sisi ni mainfluencer ambao ukiipiga WCB lazima sisi tuje kwa nguvu tukuzuie, kwa sababu ni moja ya maisha yetu yale. Ni pati ambayo bila WCB sisi maisha hayaendi.
Okay.
Unavyoona mbwembwe zote, hela zetu zote hizi kusaidia watu, chanzo kabisa ni WCB. Na asilimia ya Watanzania wengi wanaovimba, chanzo kabisa ni WCB.
Okay.
Kuna wengine maisha yao yaendi bila kuzungumzia WCB. Hawezi kula bila kuzungumzia WCB. Hajawahi kupata hela bila kuanzia WCB. Hajawahi kupata followers bila kuongelea WCB. Kwa hiyo asilimia 90 ya Watanzania ni WCB.
Issa anabaki kama influencer, lakini nimeona moja ya interview zako ambazo ulikuwa unamzungumzia Rich Mavoko. Sitaki kuzungumzia in deep, lakini kuna vitu ambavyo ulivizungumzia vinamhusu Rich. Kwa namna moja au nyingine, Issa anafahamu vitu vingi ambavyo viko chini ya WCB kama influencer. Sasa ile nafasi ya Issa kuzungumzia vile vitu ambavyo alivizungumzia ni vya ndani kabisa kuhusiana na Rich kutoka pale na nini na nini na nini. Issa alipata nafasi labda kupewa ofisini, bwana, za ndani hizi hapa zinazomhusu.
Unajua wakati Rich anaondoka, hakuondoka poa. Na ndio maana kuna muda Simba alimwambia rudi kijana, rudi, kwa sababu ni baadhi tu ya umbea umbea maneno, dogo kama ameondoka. Lakini dogo aliondoka pale, hakuwa sawa. Na sisi hatukupenda. Na ni moja ya kijana ambaye anajua sana na ana heshima, lakini upande wa mkataba hajawahi kuvunja mkataba.
Mpaka leo bado Rich Mavoko yuko chini ya WCB.
Bro, mkataba si uko wazi. Lakini kwa heshima ya WCB, dogo hapa yuko na maisha yake anapambana. Lakini mkataba wa Wasafi kuuvunja, lazima ufuate sheria na utaratibu. Yeah, na ile ni biashara, uwekezaji wa fedha. Na ndio maana ukizungumzia duniani kote, hata watu ambao wanaimba mziki, watu wakubwa, wasanii wakubwa duniani kote. Msanii mkubwa wa kike Rihanna, lakini asimamiwa na Jay-Z, ndio anauza kweli kweli. Yaani huwezi hata uimbe vipi, huwezi kuwa peke yako, utasimamiwa tu. Kwa hiyo sasa hii niwape rai na niwape angalizo wasanii. Kujisimamia mwenyewe sio point. Point, je, mauzo utayapata? Utaenda? Za ndani kabisa, kuna msanii mmoja yuko Marekani anaitwa Chris David. Anaimba sana. Anaimba sana. Alipoanza ujanja ujanja, wadau wa muziki wakamwambia njoo hapa tukusimamie. Ila kama huwezi, imba mwenyewe. Sasa hivi Charlie na uimbaji wake anaimba sana, Chris David anaimba sana, lakini aliitwa na watu wamsimamie. Lakini ukiangalia hapo hapo, watu kama kina Wizkid, sawa, wana management wanazo. Kwa hiyo hata uwe nani lazima usimamiwe. Kwa hiyo uzuri na faida ya Diamond Platnumz, anahakikisha anaweka fedha na anahakikisha kweli unatoka. Na ndio maana Mbosso huwezi kumkamata.
Huwezi kumshika nani Zuchu. Wa moto kabisa. Ukisikia oh my God.
Sawa. Mi natamani kufahamu hichi hapa Issa. Ikitokea leo Rich anatamani kurudi WCB au katoa ile lai kama aliyowahi kuitoa Dulla Makabila ya kuomba msamaha kwenye mitandao ya kijamii, lakini yeye sasa atumie watu wa karibu wa Diamond, let's say amtumie Issa au amtumie H Baba au amtumie Baba Levo kumuombea msamaha ili arudi.
Na hii CEO mwenyewe rais tajiri Simba. Kisha kumwambia mlango uko wazi.
CEO mwenyewe alishawahi kumwambia bwana kama unataka kurudi.
Kisha kumwambia Richi baada ya kuona kuna kijana alikuwa pale akawa analeta shida maneno.
Okay.
Watu wakawa wanagombana. Kwa hiyo akaona kumbe ilikuwa sawa, udogo alikuwa tu tamaa zake, na kwa hiyo akaamua kama dogo ataona yuko sawa arudi, na sisi hatuna shida. Ukisikia WCB ni chama la wana. Ya ndo moja ya brand ambayo imetoa wasanii. Hakuna Tanzania wala East Africa. Hakuna brand au lebo iliyotoa wasanii zaidi ya WCB. Na kama ushabiki WCB utakuwa una matatizo ya akili.
Kama
Haushabiki WCB utakuwa una matatizo ya akili. Na kama unashabikia timu zingine hizo, watu wakuchunguze ni mzima. Kama unashabikia timu zingine hizo za muziki, sitaki kutaja timu gani. Kama unashabikia wasanii wengine, sio timu gani, sio gang, sio nini, sio gang huko za huko, watu wakuchunguze, je, mzima?
Ni hiyo gang tu au na hii nyingine ya
Huko sio nini nini huko sio nini.
na hii ya Kings nini?
Si huko. Kama unashabikia huko, je, uchunguze, je, ni mzima? Kwa sababu kama sehemu unashabikia hakuna utu,
Na utulivu.
hakuna ubinadamu, hakuna roho, hakuna fedha, sio sehemu ushabikia hiyo.
Okay.
Na wewe unaoshabikia naye huna utu wala huna roho wala huna binadamu. Kwa hiyo kama unashabikia matimu mengine hayo tofauti na Wasafi, watu wa kuangalia mara mbili, je, ni mzima? Akili yako iko sawa? Unafikiri kweli? Mnyonge mnyongeni. Mimi nashabikia Wasafi. Unaweza kwa sababu gani?
Sababu gani?
Kwa sababu ni msanii alianzia chini, anapambana.
Lakini wapo wengi wameanzia chini.
Nani?
Alikiba ameanzia chini.
Niko pale.
Tunamuona Harmonize naye alianzia chini japo kwa kwenye mkono.
Niko pale. Niko pale pale.
Tukuite mbwa ama?
Niko pale. Asiala nini? Ndo msanii wa kwanza aliotoa madensa akawalipia visa na passport, kila kitu, malazi na hoteli. Miaka 10 nyuma, akasema nyuma kwa peka nje. Hadi sasa imekuwa kawaida tu. Ukiona Mzee Yobu anafanya hivi, wana kawaida tu. Kwa sababu gani? Simba kishazoesha. Ilikuwa ni hatari. Densa wasafiri. Niambie ni msanii gani hapa anapigiwa simu ya promoter? Hey, hello. Show vipi? Show bana milioni 50 au 30. Vipi? Na madesa wako? Ah, usitaki madesa. Diamond ukisema hutaki madesa, show anaiua. Kwa sababu gani? Ni mtu ambaye amepewa roho na Mwenyezi Mungu automatic. Personal. Roho ya Simba ni personal. Tofauti na msanii wote Tanzania. Ndio maana hata si wenyewe hapa, baadhi ya roho nzuri tumejifunza kutokana na Diamond. Hatukuwa hivi sisi.
Sawa. Mi nataka nikurudishe nyuma kidogo. Kuna kauli ambayo umeizungumza hapa wewe mwenyewe kwamba kuna kijana alikuwa na maneno maneno na ndio maana akasababisha mpaka Rich akatoka ndani ya lebo. Huyu kijana ni nani?
Ah, inafahamika bana.
Unataka kuniambia Harmonize ndio kijana aliye na nilio?
Unafahamika wewe.
Ndugu yangu Harmonize.
Nakwambiaje mimi sitaki kutaja watu hapa. Unajua basi unaambiwa oh Issa,
Issa subiri kwanza.
unaambiwa Issa, Issa unachafua watu, Issa ni ba. Mimi sichafui watu, mimi nawajua hawa wadogo zangu, mimi ni mwazidi umri wote, nawajua, nimewalea wenyewe. Si nilikwambia kwamba Kili na nani hatoka sababu gani? Wamekaa pale. Wametoka. Wa nyimbo gani?
Na hawajatoka, wametolewa.
Wameenda wapi?
Subiri kwanza Issa kabla hujafika huko.
Mimi sijaongea. Mimi sijaongea hapa.
Uliongea.
Niambiwaje? Una roho mbaya. Nikamwambia jamani. Hela, hela. Sawa ndugu yangu. Unajua ukishakuwa ni mstaarabu una haja ya kujibu mafai. Ukishakuwa una roho nzuri una haja ya kujibu mafai. Ukishakuwa ni mfanyakazi bora una haja ya kujisifia. Utasifiwa na watu tu.
Usitaki mambo ya kusema hey, Diamond Platnumz alichukua wasanii na amewatoa. Na kila msanii aliotoa, hakuna msanii aliopitia Wasafi ambaye hana vyake.
Okay.
Hakuna. Kwa sababu gani? Kawatoa kwa roho moja. Na ndio maana wasanii wote Wasafi wana followers wengi, wana verify na akaunti zao ziko vizuri. Na wako kwenye ile tano bora.
Okay.
Ni moja ya furaha yetu sisi Wasafi. Lakini huwezi ukamsifia Diamond bila kuacha manager zake. Huwezi ukasifia wale manager zake bila kuacha washabiki wa Wasafi. Tunawashukuru sana. Mmoja wa watu ambao walipambana sana na kupambania lebo ni mashabiki wa Wasafi. Ukiwa Wasafi unaonekana bwege, sufara. Sisi tumeamua WCB Wasafi iende duniani na imeenda. Tunashukuru Mungu. Leo hii watu wanatoa matisheti bila utaratibu wa Diamond. Tunawaangalia. Watu wanatoa macheni, wanauza. Diamond ilifikia hatua mimi nilimuomba Babu Tale, Fela na Salamu walitoa agizo tuwashike watu ambao wanauza lebo za WCB, wanaingizia hela. Mimi bila kupewa hela yote, wallahi billahi, nilimwambia Diamond Platnumz, hawa wanaotoa hizi lebo 70% ni mashabiki wetu na wanapata riziki na wanakula na familia zao. Wallahi baba watu alinisikiliza Diamond, aliniambia Issa wanachoongea ni kweli baba, watu wana njaa sana. Akawaachia. Lakini maagizo ya WCB na management yote walisema hawa watu wakamatwe, wanauza nembo za Wasafi. Na kweli macheni manini. Diamond sio kama mashini kuuza, ana mambo mengi ya Wasafi kuuza vitu. Mimi nawaambia watu, ila sijawahi kuchukua ganji ya mtu yoyote kwamba eti chukua hii milioni 10 nikupoze. Hapana. Na ndio mimi hapa huwa naongea hivi. Sijawahi kuishi feki, sijawahi kuhongwa sueti. Nikwambia no no. Nakwambia hii nembo ya Wasafi unauza, ila siku mwenyewe akivurugwa. Sababu Diamond dakika mbili mbele. Siku akiamka mashetani yake, nembo ni ya kwake. Ile nembo toka naandika na mkao ukutani mpaka leo naandikwa na printer. Wasafi. Bro, kama unakataa basi meza wembe. Na utaka kujua meza wembe, utaka kujua Wasafi ni kubwa.
Kama unakataa? Sawa, mimi natamani
Toka hapa pala daladala ndio Tandale. Ulizia Diamond anatokea wapi? Diamond alitokea hapa. Afu angalia mazingira ya Diamond. Afu njoo YouTube. Afu angalia Diamond. Ndio katoka hapa kweli? Ndio kwa yule. Achana wasanii wengine hawa mboga nane, bro. Wasanii wengine hawa bro, wametoka zao sehemu, wameenda zao sehemu, wamepewa zao hela mtaji, hela studio. Bro, Diamond mwake alikuwa mantilie ba. Alikuwa mantilie na usanii. Wewe acha kabisa.
Sawa. Umezungumza kuna mtu ambaye alikuwa na figisu ndo alosababisha Lichi kutoka WCB. Mimi nataka nifahamu, unadhani yeye ndio sosi ya Rayvanny kutoka WCB pia?
Hivi vitu viko wazi sana na vishaongelewa YouTube. Sio vya kurudia nyuma sana. Unajua sisi ni watu ambao tunaangalia mbele sana. Na ukiwa uko Wasafi manake ni dhahabu. Ukimzungumzia mtu unamwambukiza udhahabu. Ukimzungumzia fulani unamwambukizia udhahabu. Na sasa hivi tumekuwa sisi hatuzungumzii mtu. Kichwa cha habari WCB waibaka YouTube. YouTube imekuwa ni ya kwetu. Ukiingia huku Zuchu, ukiingia huku Mbosso, ukiingia huku Diamond Platnumz, ukiingia huku Lava Lava, yani full ni nyimbo zetu tu. Na kama kweli ni msanii, tushindane kwenye nyimbo na kwenye show. Lakini baada ya hapo tushindane kwenye uwekezaji sasa wa Tanzania. Diamond sasa hivi ni mwekezaji. Na mambo ni mengi sana kuja ya surprise. Nyingi sana. Nyingi sana. Tutaajiri watu wengi sana. Niwaambie tu wa Tanzania, usikae mbali na Wasafi. Follow page zetu ili hata kama tunatoa ajira uwe mtu wa kwanza.
Issa, mimi natamani utoe neno lako baada ya hawa vijana kutoka chini ya lebo ya Konde Gang, Killy na Cheed. Kuna tetesi ambazo zipo kwamba wameenda Basata. Sio tetesi, wameenda Basata. Baada ya kufika Basata kuna ile kitu inaitwa Basata wametoa tamko, sijui Harmonize awepo na nini na nini na nini kwa ajili ya kusuruhisha ile ambalo lililokuwa hapa kati. Ushauri wako kwa hawa vijana?
Ushauri wangu kwa vijana, sehemu uliyopo ishikilie. Usitaki haraka ya maisha. Swala la kusimamiwa, swala la management liheshimu. Usitaki kuwa Issa wakati wewe ni Hussein. Usitaki kuwa John wakati wewe ni Peter. Kwa hiyo ushauri wangu mimi, hawa vijana wote kama uko kwenye management, umpata bahati kwa sehemu, kaa utulie hapo. Watu wangekuona wakuite wenyewe, upewe hela zako. Sio uende sehemu ukaingie mawino, mwisho wa siku kama mke wa mtu. Hii nini?
Kwa maana hiyo Killy na Chidi walivyotoka chini ya Alikiba, namaanisha Kings Music, walijipeleka Konde Gang ama imekuwaje hapa?
Hii sasa wanajua wenyewe. Ila ushauri wangu kwa vijana sasa. Vijana ambao wapo na ambao wanapambana. Unajua mimi hawa siwajui vizuri, siwezi kuwazungumzia sana. Nazungumzia kwa vijana, sehemu uliopo stick. Stick hapo. Sisi tumeanza kupambania mfano kama na kwa mfano lebo yangu ya Lamp Electronic, mimi ni influencer, lebo yangu ya Chicago nimeanza muda mrefu sana, nimeenda Machina mawapi huko. Napambania lebo zende mjini. Kwa sasa sehemu uliopo pambana, si kama huko kwenye Mbengo TV. Hao umeanza nao mbali. Sticky. So tena mwanze naenda kwenda huku ningae, haiwezekani. Sehemu uliopo ongeza ujuzi wako, stiki, pambana, toka. Lakini sasa kama unaona bosi wako unafanya naye kazi ni kiorohoro na ni aivinza, kaa naye mbali. Kwa hiyo moja ya furaha yangu mimi naona huruma sana, na ni kweli muda wao umepotea sana. Kwa umri wao nadhani toka waingie kule mafanikio waliokosa ni makubwa sana. Eti baba kanunua gari, kajenga nyumba muda mfupi tu. Nikatoka kule kaja huku. Kwa hiyo na wenyewe wangepata bahati ya kuja Wasafi, nadhani saizi hawashikiki. Sababu Diamond anachokifanya hafanyi fanyi tu, anafanya. Na ndio maana mtu yote animjua Diamond Platnumz, huwa ukimpa jambo lolote, ukimpa Diamond anakuambia nisubirie mimi nitakushtua. Hafanyi fanyi Diamond. Sasa kuna wasanii wengine wanataka kushindana. Sasa rafiki yangu wewe, benki yako ni 50,000, mwenzio ana B3 B4. Unapasuka kichwa, utaumia kichwa, utajitekenya mwenyewe tu kila siku. Diamond.